Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Nimeshatoa msimamo wangu kwenye vitambulisho. Hili zoezi lilitakiwa kwanza lianze kwanza elimu, kuelimisha watu na baadaye ndio lifuate utekelezaji.
Sasa
Lakini sasa hivi tumeanza kwanza kunawa alafu ndio tunajisaidia. Badala ya kwanza kujisaidia alafu ndio unawe. Ndio tatizo tuliokuwa nalo hapa. Kwa hiyo hili tunalisemea na tutaendelea kulisemea hivi tunavyoenda kwenye bunge la bajeti. Bunge la bajeti ndio sehemu yake ya kujadili haya mambo. Naamini mimi kama mbunge ni kwamba kuna kazi haikufanyika kabla hivi vitambulisho kutolewa, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema wazi kwamba hivi ni vitambulisho kwa ajili ya wamachinga ambao hawana mfumo rasmi.
ukiangalia kwenye simu, niliangalia kwenye simu yangu nikaona kuna clip inazunguka inaonyesha mheshimiwa mbunge akiwa yupo kwenye sehemu moja kama kwenye madarasa ya shule, sijui ni shuleni au sokoni, lakini akiwa anafuatilia swala zima la vitambulisho vya wajasiriamali. Lakini maneno aliyokuwa anayafanya pamoja na kwamba ni mbunge, kwanza ile mkusanyiko ule hatukuwa na taarifa kwamba kuna mkusanyiko. Actually watu hawakatazwi kufanya vikao kama vile na mikutano, lakini pia wanajulisha vyombo vya ulinzi na usalama vinajua kuna kikao fulani kinaendelea. Kwa hiyo ukiwa unajaribu kuangalia hii clip iliyoko huku inaonyesha kuna kikao ambacho alikifanya mahali yeye mwenyewe anavyojua, lakini sambamba na hilo akiwa anapokea kero za watu. Lakini ukitaka kujua kilikuwa na maandalizi, kuna na watu wamekaa wamevaa kabisa sare za chama zile za kuonyesha kwamba kulikuwa na maandalizi ya kikao kama kile. Lakini katika kikao kile ameonekana pamoja na mambo mengine, amekuwa akitoa lugha ambazo kwa kweli ukiziangalia mwisho wa siku maudhui unaona kabisa huyu anapinga masuala mazima vile vitambulisho. Anaona anakebei zoezi zima la kutoa vile vitambulisho vya wajasiriamali. Sasa sisi kama jeshi la polisi, kazi yetu pamoja na mambo mengine, sisi ni chombo cha dola, ni kusimamia pia majukumu ya serikali yaende, lakini pia kwa amani na utulivu, yaani kusije kukatokea rabsha rabsha. Lakini sasa unakuta maneno mengine ukiangalia kwenye clip inaonyesha zoezi hili limekosewa, watu wananawa kwanza ndio wanaenda kunya. Neno kama hilo kwa mtu mzima ukiliangalia, hata ukimwambia mtu mwenyewe unaona kabisa kwamba linaonekana haliko sawa. Sasa nimeona inawezekana sio yeye aliyefanya haya, basi nikaona kuna haja ya kumuita tuweze kumuuliza, je, haya ni ya kwako na ulifanya ukiwa na maana gani? Kwa sababu sawa, kuna haki, kuna uhuru wa kufanya mikutano, wa kuongea yeye kama mwakilishi wa wananchi, lakini sasa mahali pa kuongelea pia inategemea. Kwa hiyo sikuona kama palikuwa ni proper, na ndio maana tukataka atupe ABCs. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado yuko chini ya ulinzi, tunaendelea kupata yaliyojiri, kilichomsababishia kufanya hayo, na yupo na mtakuwa mmemwona yuko hapo. Nimesema ni uchunguzi. Uchunguzi kwenye masuala ya kimtandao yana mambo mengi. Tutataka tumpate kwanza mdomoni, lakini tutataka pia tuthibitishe, kwa sababu hichi ni kachop kadogo tu ka huu mkanda. Huu mkanda maana uko full, kuna mahali ambako uko unakamilika mzima. Tukishaupata tutashirikiana na ofisi ya DPP kuweza kujua kuna threat gani, kuna kosa gani la kijinai pale. Lakini mimi ninachoona tu ile ya kuangalia, ukisoma tu kwa mtu ambaye unaweza ukaangalia, unaona wazi kwamba huyu mtu anaonyesha izifu kwamba walioanzisha hili zoezi hawakujipanga. Sawa. Kwa hiyo ni kuidharau serikali pia, hawakujipanga. Ndio lugha nyingine inayotumika kama hiyo ya kwamba mtu ananawa kwanza ndio anaenda kujisaidia, na yenyewe kwanza ni tusi hilo. Kwa sababu tafsiri maana yake ni kitu gani? Tena unapeleka kwenye kitu ambacho unakiona kabisa sio. Vitu vya viongozi hapana. Sisi nasema sisi kama chombo cha dola kazi yetu ni kwamba tunaisimamia serikali, yani tunahakikisha serikali yetu yale inayotoa maagizo kama ni ya nani yanafanyika kwa amani na utulivu, kusiwepo na dharau wala makeraha mengine pembeni. Kwa hiyo nilichokiona nimeona kama kabisa hapa kuna kanani kabisa ku discourage zoezi ile la vitambulisho kwa makusudi, lakini pia kwa kutoa malugha ya matusi matusi kama hayo hiyo na yakitolewa
Kamanda wa polisi, unaweza labda kanukuu maneno aliyozungumza Sugu ambayo alomtia hatiani.
maneno aliyoongea.
Maneno yapo na sio mbaya nikataka nikuonyeshe kama kweli ni yeye, kwa sababu ninachokifanya mimi sasa hivi ni kuinquire kama ni yeye kweli aliyofanya hayo au la. Na hayo maneno yapo kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye mtandao na tumekiona na watu wengi wamekiona. Labda
Kitambulisho 20,000. Mimi nauza kama mimi nauza mboga, watoto tunauza mboga hii imebaki watu wamemwaga. Sasa kama mimi hapa kwamba nichukue kitambulisho 20,000, naona inatupa shida. Kwa hiyo 20,000 yani inatupa shida. Na wengine wana maduka makubwa wanatoa 20,000 hiyo hiyo. Unakuta mkulima analima yeye mboga yake sio kutoka kule, wanatoka ni mbali sana. Hadi sasa hivi wakulima ndo ambao wanatuungishaga sisi hapa tuliopo. Sasa wakulima wanakimbia, hawatuungishi, matakataka yanabaki pale sokoni, wanataka hiyo 20,000. Sasa hiyo 20,000 sisi tutaitoa wapi? Na mkulima ametoka kule anauza labda mboga 50, saa ingine wanamwaga wanawapa nguruwe. Sasa hiyo 20,000 sisi tutazitoa wapi jamani?
Nimeshatoa msimamo wangu kwenye vitambulisho. Hili zoezi lilitakiwa kwanza lianze kwanza elimu, kuelimisha watu na baadaye ndio lifuate utekelezaji.
sasa
Lakini sasa hivi tumeanza kwanza kunawa alafu ndio tunajisaidia. Badala ya kwanza kujisaidia alafu ndio unawe. Ndio tatizo tuliokuwa nalo hapa. Kwa hiyo tunalisemea na tutaendelea kulisemea hivi tunavyoenda kwenye bunge la bajeti. Bunge la bajeti ndio sehemu yake ya kujadili haya mambo. Naamini mimi kama mbunge ni kwamba kuna kazi haikufanyika kabla hivi vitambulisho kutolewa, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema wazi kwamba hivi ni vitambulisho kwa ajili ya wamachinga ambao hawana mfumo rasmi, lakini bodaboda ana mfumo rasmi. Mama ntilie tayari ana mfumo rasmi kule halmashauri ya jiji, ndio maana bwana afya anaenda kumkagua kutokana na kwamba tayari kuna utaratibu alishawekewa. Mkulima anayeuza mboga sio machinga, huwezi kumkamata amebeba mboga zake kutoka nje ya mji anazileta sokoni umkamate kwamba hana kitambulisho. Yule si machinga, yule ni mkulima. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo tuna
Kamanda, mwanzoni nimezungumzia kwamba mkusanyiko huu unaonekana kwamba si mkusanyiko halali. Tunaambiwa kwamba hao waheshimiwa wafanye mikutano yao katika maeneo yao ya majimbo, na wapo baadhi ya vyama vingine pia wanafanya mikutano. Vyama vyote vinawahusisha nyinyi katika mikutano yao.
ya vinatoa notice, kuna taarifa, kwa sababu mahali watu wanakogeda serikali ni vizuri kawa inajua, kwa sababu sisi kazi yetu kama jeshi la polisi usalama wa raia na mali zao. Chochote kinaweza kikatokea mkijikusanya pale, kama hakuna security, hata bila kutoa notice, maana unajulisha tu whether kikao ni cha ndani whether ni cha nje. Mbunge atakuwa na kikao cha ndani, anagawa simenti, anagawa sijui gypsum powder, anagawa vitu gani, anatoa notice kwa kituo cha polisi cha karibu. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo sasa unapokuta tu watu wameamka kule tena, watu wanasare kabisa kabisa, maana yake inaonyesha kuna maandalizi. Kwa hiyo